Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Habari ya hapo ulipo, mambo yanaendaje? Natumai burudani zinaendelea kila mara, lakini umeshawahi kujiuliza ni kwa namna gani mtu akipenda hawezi akaambiwa jambo lolote lile? Yes, najua tafsiri inayogonga katika kichwa chako moja kwa moja ni mpenzi wa mtu, ama mtu kumpenda mwanamke ama mwanamke kumpenda mwanaume. La hasha, sicho ninachokimaanisha siku hii ya leo. Ni upendo wa kitu ambacho mtu anakuwa nacho ndani ya moyo kabisa kama dhamana, lakini pia kama malipo ya matendo mema zaidi ambayo watu wamemtendea kwa upande wake. Ulishawahi kuona umefanyiwa jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ukakosa kabisa namna ya kulipa wema huo, ama ukakosa kabisa namna ya kushirikisha watu wengine juu ya kile unachojihisi ndani ya moyo, zaidi ya kusema e Mungu mbariki mtu huyu, au e Mungu wabariki watu hawa, au Mwenyezi Mungu waguse watu hawa? Ishawahi kutokea hiyo situation? Kama hujawahi basi nifuate leo, nitakujuza ni kwa kiasi gani ambavyo jambo jema lenye nguvu lakini pia lenye uwepo mkubwa zaidi wa upendo linasababisha mtu kufanya maamuzi mazito na makubwa zaidi. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, maana sisi tuko nawe popote pale ulipo. Moja kati ya vitu ambavyo naweza kukusisitiza, hujachelewa kuwa mwanafamilia, unaweza kutufollow pia Instagram kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, kulike Facebook page yetu ya Hatua TV, pia utakuwa umetisha kinoma noma. Msanii wa kizazi kipya ambaye anafanya vizuri sana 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 kwa sasa, mwenye nguvu kubwa sana ya ushawishi, lakini pia mwenye nafasi kubwa zaidi ya kuzungumziwa, Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao hawaishiwi vioja tuseme, lakini hawezi akakauka kuzungumziwa kutokana na yale ambayo anayafanya. Recently amekuwa na trend sana baada ya kuachana WCB, lakini pia kuzungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na namna ambavyo watu wamekuwa wakiiba pesa zake kupitia platforms zake, kufikiria mpaka Kwangwaru, nyimbo yake yenye mafanikio makubwa zaidi yenye watazamaji zaidi ya milioni 100 katika ukurasa wa YouTube, lakini pia anasema hajawahi kupata shilingi yoyote ile. Sasa wiki hii, weekend hii alikuwa na show moja kubwa kabisa pale Moshi. Of course, miongoni mwa shows ambazo Harmonize aliweza akazizungumzia ndani ya mwaka 2023. Ile kwanza ni show yake ya kwanza, lakini imekuwa na mafanikio makubwa zaidi kuliko watu walivyotarajia. Ndiyo alifanikiwa sana katika show yake ya tarehe 25 ambayo ilikuwa ni ya funga mwaka. Basi Moshi wamemfungulia mwaka kindakindaki. Ni watu ambao walijitokeza kwa wingi zaidi na yeye pia kwa sababu ya upendo ambao aliupokea kutoka Moshi aliandika ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine hata yeye alishindwa kujizuia. Can you imagine watu wamejitokeza wengi zaidi katika show yako, lakini pia wamejaa kupita kawaida. Alichokiandika ni hiki tu kwamba Moshi, for what you did to me last night, I'm getting Mount Kilimanjaro tattoo on my leg, I promise. Akimaanisha kwamba Moshi, kwa kile ambacho mmekifanya kwangu mimi usiku uliopita, basi naenda kutengeneza ama naenda kuchora tattoo ya mlima Kilimanjaro katika mguu wangu. Wengi tunamfahamu Harmonize kupitia tattoos, zimekuwa zikieleza zaidi mambo yake, zimekuwa zikizungumza zaidi kuhusiana na uhalisia wake, lakini hapa amesema anaenda kutupia ile tattoo ya mlima Kilimanjaro ili mradi tu kuonyesha ni kwa kiasi gani anathamini vile ambavyo watu wa Kilimanjaro wamejitoa, namna gani watu wa Kilimanjaro wameenda kumsupport na kumuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana. Yawezekana unaweza ukachukulia ni kitu rahisi, lakini kwa msanii mkubwa kama Harmonize ni jambo kubwa sana, kwa sababu kinachotangazwa hapo si mlima Kilimanjaro peke yake, bali unatangazwa mpaka mkoa ambao ni wa Kilimanjaro, eneo la Moshi. Kilimanjaro tunafahamu kwamba ni mlima pekee wa kusimama ambao ni mlima wenye kilele tegemezi wa kwanza kwa urefu Afrika. Ni moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia ni moja kati ya vitu ambavyo Afrika inajivunia hasa kupitia Tanzania. Tanzania ni sehemu ambayo huo mlima unapatikana, ni kilele cha Afrika, lakini pia ni vitu vikubwa sana. Sasa Harmonize baada ya hayo yote bado hakuishia hapo. Aliandika moja kati ya ujumbe ambao uliugusa pia Kilimanjaro.
Kupitia Insta story yake alisema Kilimanjaro ni moja kati ya maeneo ambayo kiuhalisia nitaendelea kuyaheshimu, hasa Moshi, sehemu ambayo ndipo alipokuwa. Sasa baada ya videos ama na pictures ambazo alizifanya akiwa na live band, tunafahamu Harmonize ni mtu ambaye saa hizi mashabiki zake wanapata ile pure music kwa sababu huwa anaimba live bila chenga, ana perform live bila shaka ya namna yoyote ile. Kuna Konde Gang ambao ni management yake katika jeshi. Jembe ni Jembe akasema mapicha ya kutisha, you are on fire, kwamba upo katika kiwango cha juu kabisa. Lakini haikuishia hapo, watu kibao zaidi walizungumza hapa namna ambavyo show yake ilikuwa, lakini alichowashangaza wengi zaidi ni kutunga ngoma live akiwa jukwani. Ni kitu ambacho kiuhalisia wengi hawakukitarajia na hawakukitegemea. Sasa baada ya hiyo show alishare kitu alichokiweka kwenye ukurasa wake. Of course nimependa stage, Kilim walijitahidi sana kuandaa stage, lakini cloud ilivyojitoa walimba na yeye alijaza kupita kawaida. Alisema staying high is a best mood. I don't even remember that I did this last night and still DJ7 Worldwide told me that Moshi, thank you for loving the biggest single boy. Hii inamaanisha kwamba kuwa high, yani kuwa na mzuka wa hali ya juu, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa na mudi nzuri zaidi kwa upande wake. Anasema mimi mwenyewe hata sijui, sikumbuki kama nilifanya hiki kitu usiku uliopita, lakini mpaka DJ7 Worldwide ambaye ni DJ wake aliniambia kwamba umefanya mzee, alivyoniambia. Kwa hiyo Moshi mmetisha vibaya mno, asanteni kwa kumpenda kijana ambaye hayupo kwenye mahusiano, akimaanisha yeye. Ibra akampongeza pale kwa alama za fire. Zesty Sound Killer ambaye huyu tunafanya ni producer, naye akampongeza vile vile kwa alama ya fire. Of course ni kivideo ambacho kinaonyesha namna alivyopanda katika jukwaa, kisteji fulani hivi cha spring. Ubunifu of course, Mwamba naye anajitahidi vile awezavyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukasema tumpongeze Mwamba kutokana na ubunifu aliofanya, lakini pia nguvu ya kuonyesha upendo kwa mkoa wa Kilimanjaro, Moshi na wadau mbalimbali wa muziki. Wewe ni nani ambaye utapinga alichokisema yeye na watu wake? Hakuna namna, kwa sababu wale wanaomkubali wanaamini katika alichokifanya, na wale waliokuwepo pia wamefurahia show aliyoitoa, kwa sababu aliimba live, people enjoy the good music, and ni moja kati ya watu ambao wamevunja rekodi ya kuperform nyimbo nyingi zaidi katika show, kwa sababu aliweka track list ambayo nilikueleza nyimbo 126 ambazo alisema atazitumia ndani ya masaa 3, atakuwa live on the stage na ataperform mwanzo mwisho, tena live version. Na kweli amefanya hicho kitu, kapita na chorus tofauti tofauti ambazo amewahi kushirikishwa, na alifanya kitu dope sana ambacho basically watu wa Moshi walienjoy na walifurahia uwepo wake. Kipi una cha kumwambia Harmonize? Tunamfahamu kwenye upande wa matattoos, ni moja kati ya watu ambaye hafikirii kwenye tattoo, chap kwa haraka anaweka. Tumeona alimchora Paula na mwanae, lakini katika picha mpya ambazo zinaonekana saizi inaonekana kama ile tattoo imefutwa saizi. So huenda ni kitu ambacho alikiweka, sema ataomba msamaha mpaka basi, lakini saizi ile Kajala na mwanae, kumradhi, maana tattoo ambayo alikuwa amemchora Paula na Kajala imefutwa. Zamani tuliona RNJ ambayo anasema ni RNK ambayo ilikuwa ni Rajabu na Kajala, pia ilifutwa. So vipi kuhusu Kilimanjaro akishaichora, je, ita stay there forever au nayo itakuja kupunguzwa? Acha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.